Nikukaribishe tena katika sehemu ya pili ya mahojiano niliyofanya na wahudumu waliohudumu katika mkutano uliofanyika hapa Mirerani. Sehemu ya kwanza nilikuonyesha mahojiano pamoja na askofu ambaye ndiye aliyekuwa mhubiri kwa siku 7 mfululizo. Lakini sasa nitakuwekea mahojiano ambao nilifanikiwa kukutana na mwinjilisti Zakayo kutokea Dar es Salaam ambaye aliweza kusimama katika siku 7 hizo kama mhudumu. Lakini kuna siku ambazo zinaendelea hapa katika kanisa la Calvary Prayer Church maeneo ya Mirerani ambako anaendelea kufundisha semina, na haya ni mahojiano yake. Karibu. Mimi naitwa Gracious kutokea timu ya Jenga Kifikra, na hapa ninatangaza katika channel ya Upendo Gospel Reaching ambayo imekuwa ikikuletea matangazo ya mkutano live kutoka katika viwanja vya Mirerani. Na tupo katika prosesi ya kuwatafuta wale wahudumu ambao wameweza kusimama katika mkutano ili tuweze kuona ni nini maoni yao kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya katika mkutano. Na leo tumekutana na mwinjilisti na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mmojawapo wa wale watumishi takriban 30 kasoro ambao walikuwepo katika huduma hii. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima baba?
Salama baba.
Amina. Tunaomba tukufahamu wewe ni nani kwa majina yako na ni huduma gani ambayo unatumikia na makazi yako ni yapi ama asili yako ni ipi na huku umekuja kama nani? Karibu baba.
Amen. Mimi kwa jina naitwa Zakayo Zawadi Kinyele kutoka Dar es Salaam. Makazi yangu ni Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa wa Iringa. Haleluya. Na hapa nilipo ni kwenye viwanja hivi vya Mirerani. Nimekuja kama mwinjilisti, kama mwalimu.
Amen. Na labda useme unatumika katika kanisa gani na katika huduma gani?
Mimi natumika katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Na ni mwalimu na mwinjilisti pia.
Amen. Nini ambacho kinaendelea hapa katika viwanja vya Mirerani baada ya mkutano?
Kinachoendelea hapa viwanja vya Mirerani ni semina ambayo tunawafundisha wale waliookoka kwenye mkutano, yaani wachanga kiroho, mafundisho ya kuukulia wokovu.
Amen. Na labda tumeona kile ambacho Mungu amekifanya katika mkutano huu ndani ya siku 7. Nini ambacho unakiongelea kuhusu mkutano huu ama nini ambacho wewe kibinafsi umekiona? Karibu.
Alo, kwenye mkutano huu kwanza niseme Mungu amejifunua waziwazi na amejifunua kwa tofauti na vile tulivyokuwa tumetarajia, na niseme tu kwenye viwanja hivi Mungu ameonekana kiujumla.
Amen. Labda nikuulize swali. Je, mbali na wewe kuhudumu hapa, je, kuna kitu ambacho pia Mungu amekuhudumia kwa sehemu yako?
Amen. Nimehudumiwa vikubwa sana kwa sababu mahali ambapo nilikuwa napitia na mahali ambapo nimefikia kwa sasa ni kiwango kingine.
Amen. Nini ambacho unaweza ukakiongelea dhidi ya mchungaji mwenyeji wa mahali hapa?
Mchungaji mwenyeji wa mahali hapa kiukweli ana neema ya tofauti sana. Na neema iliyoko juu yake nafikiri hakuna mtu mwingine ambayo anaweza akawa nayo kulingana na vile alivyo. Ana upendo, ana nguvu, ile nguvu ambayo anayo anatamani kila mtu awe nayo kwa sababu ni upendo wa ajabu sana.
Amen. Labda nikuulize swali. Je, wewe ulikutanaje naye mpaka ukafikia nafasi hii? Tumesikia kwamba kuna timu inaitwa UGR ambayo inapeleka injili vijijini. Je, wewe umewezaje kukutana naye mpaka kufikia katika viwanja hivi?
Nimekutana pasta huyu kupitia mtumishi wa Mungu Deo Gracious, mmiliki wa Jengeka Kifikra.
Amen. Ndiye aliyekuunganisha na mchungaji.
Amen, amen.
Na labda tunataka kufahamu ni nini wito wako kwa wale vijana wengine ambao wanakutazama, ambao wamesikia kwamba kuna nafasi ya kuja kutumika vijijini. Ni nini wito wako? Ni nini ambacho unathibitisha? Je, ni kweli maelezo haya au ni uongo?
Naweza nikasema ni kweli, lakini kijana yoyote ambaye anatamani kutumika kwenye huduma hii, kitu cha kwanza awe ameokoka, awe amejazwa Roho Mtakatifu ili aweze kutumika kwenye viwanja hivi, ili aweze kutumika kwenye huduma hii, kwa sababu timu hii inahitaji nguvu kubwa ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu.
Amen. Labda ni neno gani ambalo unataka uambie wale watu ambao wanatazama kupitia mitandao ya kijamii na wanategemea nguvu ya Mungu iwaguse? Je, inawezekana kuangalia video hizi baada ya mkutano kuisha na bado Mungu akawahudumia?
Amina, amina. Sasa watu ambao wanatutazama kupitia mtandao huu wa kijamii, kitu ambacho wanaweza wakafanya ni kuamini tu, kwa sababu imani ndio inaleta wewe Kupokea ile nguvu ambayo unaona hapa kwenye huu mkutano ikitokea, watu wengi wakiokoka na kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe pia unaweza ukapokea kupitia kwenye mitandao hii ya kijamii kwa kutuangalia, kwa kutufuatilia na kwa kuamini pia.
Amen. Mwinjilisti, labda unaweza ukatoa mawasiliano yako na wapi unapopatikana, kwa mfano mtu anakuhitaji kihuduma.
Amen, amen. Mimi napatikana Mbezi, Dar es Salaam. Na mawasiliano yangu ni haya: 0718 735 909. Hiyo ni namba yangu ya Tigo, na namba yangu ya Airtel ni 0685 9538 46. Hizo ni namba zangu, unaweza kunipata mahali popote unaponitazama sasa hivi. Piga simu saa yoyote, muda wowote. Ukihitaji maombi binafsi, piga simu. Ukihitaji ushauri, piga simu. Mimi napatikana Dar es Salaam.
Amen. Umesema unapatikana Dar es Salaam. Labda nikuulize swali. Uliwezaje kuliacha jiji kubwa kama Dar es Salaam na ukakubali kuja katika eneo hili ambalo linaonekana kidogo ni kame kidogo na hali ya hewa kidogo inatofautiana na ya Dar es Salaam?
Amen, amen. Swali lako ni zuri. Sasa kitu kilichonishawishi ili kufika kwenye mkoa huu, kikubwa kilichonishawishi ni watu wanaoteseka kwenye mkoa huu, kwa sababu watu ambao wako huku wana uhitaji sana kuliko, kwa kuwa jiji ni kubwa. Hilo tu halikunishawishi kubaki kule. Kilichonishawishi kuja huku ni uhitaji wa watu.
Amen. Labda unasemaje kwa wale watumishi ambao wanabakia katika majiji makubwa badala ya kueneza injili katika mikoa na vijiji mbalimbali? Karibu.
Asante. Nafikiri labda ni tunatofautiana uelewa. Haleluya. Nafikiri tunatofautiana uelewa. Vile ninavyoelewa na kile nilichokibeba sio kila mtu amekibeba. Kwa hiyo tunatofautiana neema. Mimi nimetamani sana kufika vijijini kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kijijini. Najua watu wa vijijini wanavyoteseka.
Amen. Je, unaweza ukazungumza na makanisa, watumishi na vijana ambao wanakutazama sasa hivi katika mtandao huu wa kijamii? Ni lipi neno lako la mwisho kwao?
Neno langu la mwisho, okokeni, tumtangaze Yesu.
Amen. Unaweza ukalirudia tena vizuri?
Amen, amen. Vijana mnaonitazama sasa kwenye mtandao wa kijamii, okokeni tumtangaze Yesu.
Amen, amen. Tunashukuru sana kwa muda wako mtumishi.
Amina baba.
Amen, amen.